Elimu duni na isiyo sahihi katika jamii pamoja na misimamo ya dini juu ya matumizi ya uzazi wa mpango nchini vinatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa Tanzania kutofikia lengo la utumiaji wa huduma ya uzazi wa mpango milioni 4.2 kutoka watu milioni 2.1 kwa sasa. Hali hiyo imebainishwa na wataalamu wa huduma za uzazi wa mpango kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii mjini Singida. Tupate taarifa zaidi.
Mwaka 2012 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Jakaya Kikwete alihudhuria mkutano mkuu kuhusu uzazi wa mpango, mkutano uliofanyika London, Uingereza, ambapo aliainisha nia ya serikali ya Tanzania kuongeza watumiaji wa huduma ya uzazi wa mpango kufikia milioni 4.2 kutoka milioni 1.1, lengo ambalo halijafikiwa mpaka sasa kutokana na changamoto mbali. Baadhi ya changamoto hizo ni kutohusishwa kwa vijana katika suala zima la uzazi wa mpango, ambapo katika awamu hii vijana wamepewa kipaumbele kama inavyoainishwa na kaimu mganga mkuu wa mkoa Dkt. Musa Kimala na mwakilishi wa Wizara ya Afya ya Uzazi na Mtoto Martha Shikanyau.
Kwa hiyo utaona kwamba kipindi hiki Nyota hii ya Kijani imekuja katika kipindi mwafaka ambapo sasa kinaweza kuadresi na masuala ya vijana. Hawa vijana tukisema wasijue haya masuala ya uzazi wa mpango tunajidanganya, kwa sababu wanajua, wana Google, wanaelewa kabisa kabisa. Na
nimesikia kwamba kuna vijana ambao wengi wamefariki hapa Singida kutokana na utoaji mimba usiokuwa salama. Hawa wamekosa taarifa sahihi, wamekosa ushauri na wamekosa huduma pia. Kwa hiyo basi turudi sisi wote kwa pamoja tuweze kutoa taarifa sahihi, lakini waweze kupata ushauri na wapate huduma kwa wakati unaostahili.
Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Singida Aziza Mumba amewaeleza waandishi wa habari kuwa kutokana na kusinzia kwa Nyota ya Kijani sasa imehuishwa upya kwenye ngazi ya mkoa, hususani katika mikoa ambayo imeshindwa kufikia lengo la kitaifa la asilimia 60.
Pamoja na kuwa na viwango vya chini vya matumizi ya huduma za uzazi wa mpango, mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi ina kiwango cha juu cha wanawake waliopo kwenye rika la uzazi na wana wastani wa zaidi ya watoto zaidi ya 7, wakati wastani wa taifa ni watoto 5. Pia mikoa hii ni miongoni mwa mikoa masikini zaidi nchini Tanzania yenye idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na uzazi, mimba za utotoni na idadi kubwa ya wategemezi ambao ni watoto na wazee wasio wazalishaji.
Kiwango cha matumizi ya Nyota ya Kijani kwa mkoa wa Singida ni asilimia 21, ikiwa chini ya lengo la kitaifa la asilimia 60. Kutoka Singida mjini, mimi ni Victoria Patrick.